Chelsea fans mko so funny maze. Naamka asubuhi to a lot of DMs. Tio Masagara, mbona hukuongelea game ya Chelsea against Cardiff? Surely. Mimi hata sikujua wanacheza jana. Ati yo tiongelea Garnacho alifunga bao mbili against Cardiff. That is his level. Hiyo ni level yake. Bao mbili, the last time Garnacho alifunga bao mbili alikuwa Manchester United against Barnsley. Tukicheza the same Carabao. Sasa mnataka niongelee nini surely? Garnacho ni player wa kuongelea basi kusiwa kama ni mkali afu awafungie kwa Premier League. Mbona mnateta akicheza kwa Premier League akimiss miss chances? Mbona mnateta? Sisi we moved on. Sisi tuko sawa, tuko na kina Cunha, tuko na kina Mbeumo, eh? Tuko na watu wako serious. Eh? The likes of Mount wenye Premier League they can't miss. Yani hata wakimiss moja kesho wanafunga. Garnacho alifunga last one kwa Premier League. He's been playing. He's been enjoying the minutes. Bwana mjibambe, hiyo ni level yake. Timu ni hii.
Go ball, go ball, Tambu, go ball. Yes, let's go, Cardiff City. You see that guy header, sweet header. See, I keep telling you people this. You see Garnacho, say Garnacho score first, na curse for Chelsea. You not gonna win the match. You not gonna win the match. Go ball, Jerry. Go ball. What are we saying? What are we saying? What are we saying? What? Garnacho dey score first for you, you sef you dey smile. Shame on you, Chelsea. You no dey win this match, oh. You no dey win am. You no dey win am. We waiting. We fire. Come on, Cardiff. Come on. Let's go. Let's go. Nonsense. See, when they substituted Garnacho, I said, hey, if you score first, Chelsea, you no dey win this match. That one a permanent confirmation for me. You no dey win this match. Garnacho score first for you, they happy? No one.
Go ball, go ball. Let's go Cardiff. Let's go Cardiff. Let's go Cardiff. Let's go Cardiff. Go ball. Win this for me, I beg. Win this for me.
Ati unangoja pena, eh? Unangoja 1-1 ikuwe pena. Timu gani hii tucheze nayo pena sisi? Kwani sisi ni Man U? Ati tuende pena na shule, eh? Good night kababa. Good night kamama. Najua una watch game ya timu kubwa. Enda ulale sasa. Usikose kila kitu ndio ukose mpaka kuambiwa good night. Wacha mimi nikuambie good night. Ni mbaya. Hamkutuambia Garnacho hapendi ligi, anapenda hizi vikombe za kuinua haraka. Garnacho kumbe hapendi kuchoka ati tubebe ligi. Garnacho anataka hizi za kubeba haraka haraka. Hizi za chukua cha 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 tuende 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 tubebe. Eh? Alejandro Garnacho. Hii tuliwakon. Eh? Kujia pesa ingine bwana. Ai, Garnacho. Kikombe tunabeba na Garnacho. Hey! To the semis.
Alejandro Garnacho with 2 goals for Chelsea, sending them to the Carabao Cup semi-finals. Just look at Alejandro Garnacho, comes on in the second half, scoring 2 important goals for Chelsea. Cardiff really put the game back to 1-1. It was like 6 minutes away from penalties, and then Alejandro Garnacho said he had another goal in him. Look at Kalshi, the live trades coming in, people putting money on Chelsea, and they won 3-1. And I need to talk about Pedro Neto. You can say it's only Cardiff all you want. Pedro Neto is ready for the World Cup. I want to see Pedro Neto start alongside Cristiano Ronaldo for the World Cup. I'm saying it right now. The influence this guy has on Chelsea this season has been amazing, even for Portugal. As every game goes by, he is getting better and better. Don't forget that beautiful assist he got in his last game in the Premier League alone. Yeah, you could say it's only Cardiff nonsense wherever you want. But at the end of the day, a goal's a goal. And if your team scored 2 goals, 3 goals, if a player that you like scored that many goals, you will be talking good about him. And Alejandro Garnacho definitely done that today.
Yani Chelsea tumewini quarter finali, roho zikiwa mkononi. Hey! Mr. Rotation Maresca bana. Hey, Maresca bana na leo ametuweka roho mkononi. Lakini anyway, the world champions Manchester United. Manchester United bana. Thank you for Garnacho. Manchester United, thank you for Garnacho. Hey, Garnacho amefanya maneno bana. Hey, lakini hii quarter finali, hey, tumeshinda bana, roho zikiwa mkononi. Hey, Mr. Rotation Maresca amerotate squad mpaka tumesema we si tuta.
Ati oh, Chelsea leo mnacheza na timu gani yenye hata haijulikani sijui nini. Sisi tu timu kubwa bwana. Mlidhani tutapigwa na timu ndogo? Hata hatujui Cardiff ni nini. Tumeipiga 3-1. Timu kubwa hii, the Blues. We never lose. Wewe ogopa Chelsea, ogopa Chelsea. Ukisikia Chelsea mahali kimbia. Sisi ndo kusema.
Alejandro Garnacho ni sumu. Alejandro Garnacho alienda Chelsea kutoka Man U ni sumu. Huyo jamaa ni balaa, eh?
Yaani walisema ati Chelsea wamefunikwa. Chelsea gani imefunikwa jamani? Alejandro Garnacho anapiga bao ni kama anataka kufunga bao, ana tap tu. Ni kama anapiga pass jamani. Ni kama yani tu ameambiwa hapana, Alejandro Garnacho hapana, apimwe, achunguzwe. Huyu apewe kamba anyongwe. Mahakama imhukumu. Yaani Alejandro Garnacho anapeleka Chelsea semifinal ya Carabao Cup na Man U hata wajua hata wanacheza Monday kila siku EPL na hata washindangi. Hapana bwana, Garnacho achunguzwe na apimwe. Yaani mnataka ku make sure kombe inakuja pale London. Shida haikuji Chelsea, inakuja Arsenal. Timu ya baba na mama. Timu kubwa kila siku wewe.
Luckiest team in the world. Luckiest team. Chelsea ended up beating Cardiff 3-1. Let's be honest here. Cardiff, if you stop giving the ball away, this game could have been so much different. Bro, every time I looked left or right, bro, the defense just couldn't keep the ball. It gets to a point. You don't have to play from the back. You can just get the ball long. It's okay. Get back into your shape. Hopefully your striker wins the header. You don't have to play at the back if you don't have the capability or the capacity. Because Garnacho scored 2 goals. Neto scored a goal. The first goal by Garnacho, what happened? They gave the ball away. Turnbull scored a big header. And then it was GG's from there. Neto and then Garnacho wrapped it up. Let me know your thoughts in the comments. Chelsea are into the semi-finals of the Carabao Cup.
Kumbe Chelsea wamewin. Kumbe Chelsea walikuwa wanacheza leo. Hamwezi tuambie kumbe Chelsea timu zingine zikicheza leo, kumbe Chelsea walikuwa wanacheza, kwani competition gani? Sasa Carabao ni timu competition ya ku watch. Carabao ni team competition ya ku watch. Hadi Garnacho ana shine. Hadi Garnacho ana shine. Hiyo si competition ya ku watch. Hiyo si competition ya ku watch. Hata unajua Chelsea hawatabeba hiyo. Si walishandwa juzi finali? Si walishandwa finali? Ati oh, Garnacho amefunga brace, oh. For what? Carabao. Hata hakuna mtu alikuwa anajua, hata fans wa Chelsea hawajui kama walikuwa wanacheza leo. Hadi fans wa Chelsea wameshtuka, hey, tulikuwa tunacheza leo. Lakini nimeona kaka timu kama wakimbiza, kama watoa jasho, au timu kama kadi kama watoa jasho. Hey, Chelsea wametolewa jasho. Walikuwa wauawe. Anyway, wameshinda Irizar, tunajua watatoka tu. Hawata win. Ati oh.
Halo, World Champions wameshinda na mambo. Hata wewe unajua Carabao inakuja nyumbani Etihad. Kesho Brentford. Brentford mtaamini. Garnacho amekuwa Cristiano Ronaldo. Ina mambo. Tashangaa. Carabao ni yetu.
Garnacho, you're not Ronaldo with 2 goals today. Where was that for us? At United, you couldn't finish a wank, but at Chelsea, you want to turn into Prime Eden Hazard. I hate football.
Niliwaambia mapema Garnacho ni moto. Niliwaambia Garnacho ni mofai. Ule kijana na yeye ni mnoma, inafaa mkubali. Watu wa Man U najua mnasema, oh, ati Garnacho sasa alikuwa ameisha ndio maana mliachilia Chelsea. Ulisikia wapi? Hata kuna mwingine nimesikia akisema ati ni bahati leo amefunga mabao mbili. Bahati gani ya mabao mbili yenye ushaiona? Chelsea ni wabaya, ile timu ni mbaya. Hakuna timu ya London saa hii yenye iko chini.
Win ya Chelsea hainipei pressure nayo. Hiyo ni kitu wameangukia, eh? Eti kupiga Cardiff. Yaani timu Manchester United nilipiga Cardiff na clean sheet mnashinda kuipiga. Eti inawafungaje sasa? Eh? Hiyo ni kitu mmeangukia hiyo. Na mpepi. Hiyo kikombe mpepi. Iko na wenyewe. Si sisi lakini iko na wenyewe. Na morale.
Garnacho leo kajichukulia ujiko wote wa Carabao Cup. Of course, Chelsea wameshinda 3-1 dhidi ya Cardiff City kwenye game ambayo nafikiri Garnacho amekuja kuifunga katika njia ambayo ni classic sana. Magoli mazuri sana Garnacho. Of course goli lingine kafunga Neto, lakini ukizungumzia magoli ya Drama Boy, incredible, nice goals kabisa. Chelsea wamepata ushindi and of course ni game ambayo ulitarajia washinde, ingawa unajua vitimu kama hivi Cardiff City sijui na vitimu vingine vidogo vidogo vinavyoshiriki championship huko sio vepesi, especially vikiwa nyumbani vinakaza sana, lakini overall ndio hivyo, ungetegemea kwa Chelsea kupata matokeo na ndio kitu ambacho kimetokea leo hii. Chelsea wanashinda game yao kwa goli 3-1. Nothing much to talk about this game, lakini nafikiri Gittens, you need to wake up bro, you need to wake up kwa sababu unajua Gittens naye kuna muda anakufurahisha, kuna muda yani kama maji yanakuja maji yanaondoka tena, but it is what it is. Good news ni kwamba Chelsea wameshinda game yao leo kwa goli 3-1.
Imeisha, imeisha. Mahaters wa timu ya Chelsea, mahaters wa timu ya Chelsea tafadhali. Kojoa, Mzime data na mulale. Mahaters wa timu ya Chelsea, Masagara bwana na misi Wachira, kojoa muende mulale, kisha waramba. Hate watch ijaenda successful mlikuwa mnataka. Kojoa mwende mulale mapema na mapema.
Hivi sasa kama kuna timu mnyama wa nyama tayari nishaanza kuogopa ni Chelsea, the pride of London. Watakueleza kwamba blue is the color, kwa maana world champions. Chelsea amempiga Cardiff City mabao 3-1, mechi ambayo imekuwa mechi ya Carabao, na hivyo sasa amejinyakulia nafasi ya kujiingia kwao kuingia kwenye semi finali. Mchezaji Garnacho aliwahi kuwa mchezaji wa Manchester United msimu jana au sijui ni msimu, akahamia pale Stamford Bridge, ametamba zaidi ya kutaratamba, akafunga mabao mawili. Mashabiki wa Manchester United najua hilo watalizungumzia sana, lakini Chelsea leo hii imecheza vizuri, imecheza poa, lakini Cardiff City pia si timu kubwa sana.
Chelsea fans, so you think you win this game against Cardiff City? Hey, you see one thing about you people, you are very delusional. You will think you're like Arsenal that.
How can I predict a scoreline say Cardiff go win Chelsea 3-1 and then na the reverse happen? Hazard Cardiff. Was this the agreement we had? Was this the agreement we had? Garnacho, I don't think there is any game apart from this game that Garnacho had the opening goal that Chelsea won that game. But this is the first time when it was against you. Baba even scored brace in this game. Cardiff. How can I say that, okay, I've seen your performance, I've seen that this club, you dey good. Chelsea, I can't really, which threats Chelsea gets, which time did they used to recover? That means they were a little bit shaky. They were not their best, even though Caicedo was there and then their midfield was okay. But then, even though, oh, football, I've started feeling headache. Maybe I need to go and sleep. I need to sleep. I just need to get out from this internet. I'm just tired.
Pedro Neto achunguzwe. Pedro Neto apimwe jameni. Yaani Pedro anafunga bao gani? Anafunga na weak foot. Right foot jameni, na ni left, ni lefty. Yaani tumekaza kama maadui. Chelsea ing'olewe kwa hii Carabao Cup. Lakini wameng'ang'ana mpaka wakaqualify jameni. Aya hapana bwana. Yaani Pedro Neto una make sure Chelsea imequalify nini? Semi final ya Carabao Cup. Yaani mnataka ku make sure kikombe inabaki pale London. Inakuja pale London jameni. Shida mnasahau ni London gani? Inakuja pale London is red. Arsenal. Lakini Pedro Neto ni mkali. Unajua kama mtu ni mkali ni mkali, tunamsifia. Ni vetu anacheza tu timu yenye support lakini ni mkali. Haya hapana, lakini hapana ametunyima raha. Ilikuwa tukaza jameni Chelsea wang'oke kama Man U waling'olewa na Grimsby. Lakini Pedro Neto ama tukununue.
Ndio kutoka training Ganabau, si Garnacho, Ganabau na Garnacho. Aliuza chances tatu, akasema ana postpone kwa hii team hii sijui inaitwa aje. Sitaka kujua. Sasa unajua in less than 18 months finali ni ngapi? Tatu. Sasa hiyo bao hiyo chance moja Garnacho aliuza ameipeleka semi final. Mimi sijasema atafunga kina nani. Itakuwa ni mbaya. Yeah. Hizi tulisema nyinyi mjibambe tu, mjibambe tu. Mwenye ni mnoma tupatane finali. Ama
Welcome home Garnacho. Eh? Hiyo ni bao ya kimataifa. Unafunga mabao kama hizo. Garnacho tulikununua juu ya hiyo kazi. Sisi huyo Garnacho mwenye amefunga ndio sisi tulinunua. Huyo mwingine mwenye ulikuwa mnatuambia ati hapo sijui wa Man U sijui wa wapi. Huyo hatumjui. Huyu mwenye amefunga ndiye tunajua. Sasa ona hii kikombe yenye alijua hiyo katimu yake ilitolewa hata before ianze. Eh? Hii ameshafunga, ameshafungia Chelsea. Sasa tunaingia semifinals. Tunagojea our next opponent sasa. Garnacho, karibu sana Chelsea, World Champions. Huku tunashinda vikombe. Huku hata season haitaisha bila kikombe. Usijali, kikombe inakuja bana.
Niliwaambia Maresca akisikia semi, ni quarter final, semi final, final, Maresca kichwa inaharibika na Chelsea haiwezi poteza. Niliwaambia hata mletee Chelsea PSG, muiletee Bayern, muiletee hata hii Arsenal sahii kuanzia, unajua sahii inaelekea semi, hata muiletee hii semi final Arsenal, Chelsea itagonga timu yote itakutana nayo. Nawaambia mapema, Ndio muweze kujua, mseme ati oh, Renini hakuwaambia, oh, Renini asemangi mapema. Nishawaambia mapema. Sasa hii ni kubaya. Hii Carabao hii inaenda pale Stamford Bridge mapema sana. Chelsea wakisikianga ati ni nini, wameharibika. Hii ni kikombe moja inaenda pale Stamford Bridge. Hii inaongezeka pale. Na wape tu Chelsea mapema hii kikombe. Juu hii kikombe hawapotezi na hawatapoteza hata kidogo. Hawapotezi hii kikombe. So guys, ipelekwe tu pale mapema.
Mafans wa Chelsea, hii message ni yenyu na nataka kuwaambia na niwarudie tena. Naona hizo mambo zinaendelea hapa mtandaoni, sijui oh, Enzo Maresca wanakorofishana na bodi ya Chelsea. Nataka kuambia msitishwe na mtu hata kidogo. Enzo Maresca is our gaffer and he is here to stay. Eh? Hii board ni yetu. Hii team ni yetu bwana. Tusipangwe na watu huko nje. Msisikize hizo mahabari mnasikia huko. Tuendelee kusupport Chelsea. Eh? Tunajua hii venye alishinda manager of the month imetishia maadui wetu sana sisi kama Chelsea. So tunajua maadui sasa hii wanaweza spread any rumors zenye wanasikia. So mafans wa Chelsea tuachane tu na Enzo Maresca, afanye kazi yake. Eh? Anajua kupanga kazi yake. Bodi ya Chelsea inajua kupanga kazi yake. Na tunajua hii korofishano kidogo itaisha, eh? Na tutaendelea vizuri. Kwanza kesho tunajua venye Enzo Maresca amekasirika. Hii Cardiff sijui itapigwa mabao 5, sijui kama ni 10, lakini tunajua Enzo Maresca akikasirika, sijui opponent anaonanga shida gani. Waulize PSG. Venye press waliuliza Enzo Maresca maswali za ujinga, PSG kenye iliwapata. So mafans wa Chelsea mtulie, Enzo Maresca anatupanga. Na hii timu ni yetu, tusipangwe na usikubali kupangwa na adui wa Chelsea kabisa.
Yaani ukisikia wenye kikombe yao wameingia ndio Chelsea. Wenye uwanja wao wameingia ndio Chelsea. Wenye nyumba yao wameingia ndio Chelsea. So Chelsea wamewin 1-3 by the way, wamepiga Cardiff na nilikuwa na expect hata more. Juu Chelsea ni timu kubwa sana. Haiwezi poteza by the way kwa timu kama hii. So mi kitu ninasema hii kikombe naona tu ni kwenda imeenda. Hii kikombe imeenda tayari. Hata semi final wasicheze, final wasicheze kwa sababu hizo ni vitu zenye watapita tu direct. So wapewe tu kikombe yao wakae nao. Mbona mnawasumbua na watachukua? So kuna timu zingine zina compete na Chelsea kuchukua hii kitu hii. Mimi naweza waambia pole juu hii kitu imeenda mapema. Carabao aka ni ka bonus tu, Chelsea watawin na washerekee. Aka ni ka bonus, ha? Ka bonus tu kadogo. Wapewe mapema, washerekee aka ka bonus mapema. Before waanze kupambana na vikombe kubwa kubwa. So hii watawin. Hii kikombe ishaenda na imeanza tu kwenda mapema. Na Garnacho anataka apeleke pale hiyo Carabao. Garnacho anataka kupeleka pale Carabao mapema tu. So guys, Chelsea 3 Cardiff 1.
Manchester, mumeona Garnacho, mumeona vitu Garnacho anafanya. Garnacho saizi unajua ako semi final za Carabao Cup na nyinyi bado mnanyamba nyamba kwa semi final za Carabao Cup. Mumeona Manchester saizi mnanyamba kwa Carabao Cup semi finals, lakini Garnacho bado anacheza.
Chelsea 3 Cardiff 1. Guys, ha? Nilisema hii kikombe ni ya Chelsea. Chelsea wakisikia tu ni quarter final, semi final, final. Wanga wachekeshi. Na Cardiff ni timu ndogo kwa Chelsea. Eh? So ndo wameanza. Acha niseme ndo wameanza. Wameanza na najua wataendelea na watafika final. Chelsea watafika final. Watafika final na hii kitu watabeba. So Chelsea wamecheza game poa, wamecheza game poa na kitu imetoka hivyo. So wale ma competitors, wale wenye wanataka hii kikombe hii, mjiandae. Manake mtapatana na Palmer kama ako full charge. Estevao kama ako full charge. So wacha tu watoto wadogo wachezee tu saa hii. Wacha tu wao wengine.
Chelsea to the semi-finals. EFL semi-finals, Carabao Cup semi-finals, Chelsea in it. Alejandro Garnacho with a brace, a very brilliant game from Alejandro Garnacho. Kijana tulimkelelesha last match, he improved. Last time, last match, the match between Chelsea and Everton, Garnacho was just doing a lot of nothing, but this match Garnacho ametufungia mabao mbili na sisi ndo hao tushaingia. Kuna watu walitolewa mapema hata before wacheze hii kikombe, second, third round, fourth, semi, quarter. Sasa hizi tunaenda semi, bado hawako. Si tusha qualify. See you in the next round, which is the semi finale. Hatujui kama tutapewa Arsenal tunyonge. Yeah, Chelsea imequalify by the way, na Garnacho amefunga. It's good you know that. Neto, by the way, there's this person hatuongeleangi sana. Neto is so good by the way. Ukiangalia ratings za Neto kwa every game, Neto ana show up. Neto is another good player. Kutoka avae hii jezi ya Chelsea. Neto ni mnoma. Anyway, Chelsea we won. Endeleeni kulala. Wenye walikuwa na kazi ya Chelsea, wengine hata wajui Chelsea ilikuwa inacheza. Juu utajuaje Chelsea inacheza na timu yako haichezi? Anyway, what a win. A 3-1. What a win.
Anaitwa kijana Garnacho. Garnacho sasa ndiye ameamuka. Garnacho ndiye ameamuka, Garnacho ndiye amezaliwa sasa pale Chelsea. Ha? Huyu ndo kijana mwenye Manchester United ilizaa, ikalea, eh? Ikaamua ipeane, ikaamua iuze. Kijana mwenye Manchester United ilitengeneza. So guys, huyu ndo Garnacho na bado hajaanza maneno. Hajaanza maneno. Chelsea hamjaona Garnacho. Eh? Hii ni kionjo tu. Hamjaona Garnacho. Guys, Garnacho ameweka tu mbili ndani. Mbili ndani. Kufanya Chelsea iwini kitu. Kufanya Chelsea iwini kitu. Just imagine. Garnacho mbili amesema tu acha niweke tu mbili kwa mfuko. So Garnacho ni mkali for sure, ni mkali. Na bado Garnacho bado hamjaona utamu wa Garnacho. Nyinyi hamjakula utamu wa Garnacho. Akiamua ni hat-trick ni ndani. So hii ameweka tu mbili. Ameweka tu mbili ndani. So guys, Chelsea nilisema hii kikombe ni yao hii.
Manchester United ukitumia msee wa Chelsea ka kitu kama haileti Garnacho, wewe ushatumia mumama mwenzako wa Butere Girls. Reverse hiyo kitu. Narudia tena, Manchester United ukitumia msee wa Chelsea ka kitu kama haileti Garnacho, wewe ushatumia wamama wa Butere Girls wenzenyu. Reverse hiyo kitu. Reverse hiyo kitu. Lazima ilete Garnacho, wanaume wa Chelsea wa the world champions. Reverse hiyo kitu.
A very good performance from Maresca boys. Najua maadui wengi wa Chelsea hawajalala wakikazia Chelsea ipigwe na Cardiff, lakini ni kikombe bana, hii ni tournament. Chelsea ipigangwi kwa tournament. Sisi sio Manchester tutolewe na chama ya wakulima, hapana. We are Chelsea. Na naona hapa mbele kuna huyu ndugu wa London. Naomba sana kama tutapatana na wewe semifinal, pigana tupatane kwa hii semifinal. Kama ni finals, pigana tupatane kwa hii finals. Tupatane huko mbele, kwa sababu tunataka kukufunza adabu na utuheshimu pia sisi. Anyway, we as Chelsea fans, we are happy. Garnacho with a good performance as a substitute. Pedro Neto, the most underrated winger. Huyu hata Pedro Neto should be the best winger in the world. Anafaa pia apewe, awekwe kwa Ballon d'Or bana. Eh? Garnacho with two goals. Pedro Neto with the third one. Now we are happy, we as Chelsea fan. We are very happy. Eh, hii team bana.